Ukinilinda niendako mpaka nitakaporudi kwenye nchi hii, nitakutolea zaidi ya hapa, nitatoa zaka na nini na nini, na nitajenga madhabahu hapa zaidi ya hii. Mungu anasema usijali, kwa kuwa unanielewa, tuko pamoja. Kumbuka kule alidanganya kuchukua uzaliwa wa kwanza. Haleluya, haleluya, jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Lakini ule udanganyifu, sikiliza, huyu jamaa alikuwa anamuelewa Mungu, mama yake alikuwa anamuelewa Mungu sana. Rebeka alikuwa anamuelewa Mungu sana. Amen.
Amen.
Kitendo wangapi hapa ambao yani njaa ikimua anakuwa kama anataka kufa yuko mochwari? Yaani nyinyi mna hatari sana ya kupoteza baraka zenu. Muombe Mungu akusaidie. Huyu jamaa ametoka kule kuwinda amekosa. Maana nini? Ilikuwa hivi. Esau asipotoka na mnyama, haruhusiwi kufanyaje? Kula. Maana yake ni marufuku mtu kula hajafanya kazi. Umeelewa? Kwa hiyo alipotoka na mnyama akawa anashangaa hivyo. Ah, leo sasa. Leo jamaa anapita pale anamwangalia. Wewe dogo. Unaweza ukanipa chakula kidogo. Akamwambia ukitaka nikupe chakula, nipe uzaliwa wako wa kwanza. Ah, kama uzaliwa tu. Ah, nitakupa. Ah, sina akili. Ah, nitakupa. Yeye akili yake akijua uzaliwa waga hauuzwi. Si nishatangulia kutoka? Hamna shida. Angalia jamaa alivyo na akili ya kimungu. Akamwambia niapie kwa Mungu wa Ibrahimu. Haleluya.
Amen.
Kwa anatoa uzaliwa wa kwanza kwa kiapo cha Mungu wa Ibrahimu. Oh, haleluya.
Amen.
Jamaa kaapa chakula cha lisali hii, akauza uzaliwa wa kwanza. Na ndicho kilichotokea mpaka leo uzao wa Esau unateseka. Ukiona mtu unateseka, uzao wa Esau. Ukiona unateseka ujengi, una uzao wa Ishmaeli. Haruhusiwi kumiliki ardhi. Sema sio mimi.
Sio mimi.
Sema tena sio mimi.
Sio mimi.
Mimi ni uzao wa Isaac,
Mimi ni uzao wa Isaac, wa Yakobo, Israeli.
wa Yakobo, Israeli. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mpe Mungu nafasi. Tumia akili yako Mungu aifungue. Tafakari neno hili. Mpe Mungu nafasi. Anasema ndipo akafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Huwezi kuelewa maandiko bila kufunuliwa akili. Ndio maana anaingia anatoka. Shetani anazuia huko, maana anajua ndiko kuna msingi wa baraka ulizo nazo. Lakini leo nakwambia mwelewe Yesu na kazi zake. Huyu Yesu atafanya makubwa usiyotarajia. Fungulie, mpe nafasi Yesu. Tenga muda kwa ajili yake. Usisukumwe ibadani. Ukichelewa kimbia kwamba nimechelewa. Jamani, mbona nimechelewa? Watu walikuwa wanakimbia. Hata leo Waroma ni wenzetu, asubuhi akichelewa utakutana anakimbia, anawahi misa. Wewe uliyempokea Yesu Kristo unashindwaje? Hivi nani alishakutana na Roma na Noa? Naongea uongo? Ya sababu tutasalimiana baadaye na wahi misa, hawezi kutulia. Wewe umechelewa, lakini kupita njiani unaweza kukuta watu wanagombana nawe ukasimama. Yaani wanapopiganaga angalia. Akili kweli zimo huyu mtu huyu. Eh? Nikushauri kitu. Usifungue ofisi yako Jumapili asubuhi, acha. Tena kwa mimi binafsi, yaani ile usiku funga, wateja wanaokuja asubuhi, usifungue asubuhi ukakaa ukaanza kufanya shughuli zako ofisini. Usiuze duka lako asubuhi. Siku 6 kama haujapata, hakikuwa cha kwako hicho. Mpe Mungu nafasi. Nenda kamwabudu, ukirudi endelea na mambo yako. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Mpe nafasi ya kwanza Mungu, usimpe ya ziada. Mnanielewa jamani?
Amen.
Mnanielewa? Lakini chakula kizuri kipo, kupiga mswaki, mruhusu Yesu aingie kwako. Mruhusu Yesu atawale maisha yako. Mpe nafasi. Kusema tu Yesu ni Bwana haitoshi.
Yesaya anasema kwa midomo yao wananitaja, lakini mioyo yao iko mbali. Haleluya. Mungu kwa kinywa cha Isaya anasema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Malaika wako hapa anabongea. Yesu yuko hapa naangalia ni nani ambaye amefungua, anataka nitawale, ananipa nafasi nani? Hebu mpe nafasi Yesu. Mpe nafasi Bwana Yesu. Wa ibada. Kuna baraka za ajabu sana nzito unapowahi ibada. Tengeneza utaratibu kwamba utaratibuni wa Mungu hakuna kuruhusu chochote ukifika muda wa nani? Shetani alivyo, kama una duka au una biashara yoyote ile, ule muda wa Mungu ndio wateja wanajaa. Waangalie Waislamu, ikifika muda wa kwenda kuswali, hata ingesimama sehemu inataka bidhaa za milioni 100 hawauzi. Hawafanyeje? Hawauzi. Wanautii. Kwa nini wewe usimtii Mungu huyu ambaye anatii na kukupa baraka na kukupa uhai? Kwa nini usifanye hivi? Ukifika huo muda uliopanga, simama kwamba huu ni muda wa Mungu, sihitaji kingine chochote. Simu weka pembeni. Ngoja shangaa, anachukua simu, anaomba, Baba, kwa jina la Yesu, Mungu wangu umenilinda vema. Sasa nini? Ah, halo, unajua niko kwenye maombi bwana. Unamwambia nani wewe? Eh? Niko kwenye maombi, subiri kidogo niombe, sawa? Hayo niombee na mimi bwana. Haya haya, lakini sasa unakumbuka kile kana nini? Ah, subiri niombe. Hivi kweli hapa kuna upako kweli hapa? Kuna heshima mbele za Mungu hapa? Eh? Upo kweli? Shetani anajua udhaifu wako mpendwa. Watu wengine wanamwangalia shetani wanafikiri ni kitu cha kawaida. Kile kiumbe sio cha kawaida, ni dude. Mnaelewa? Ni dude linaelewa. Nimekwambia linasoma maandiko. Anamwambia Yesu mwenyewe kwamba kama wewe ni mwana wa Mungu, geuza ule jiwe hiyo mkate ule. Alijua ana njaa. Anatoa pale na anamwambia hapa Luka, maana imeandikwa. Ataagiza malaika wako atakudaka na wala hautajikwaa. Kwa anamjaribu kupitia maandiko, na wewe kupitia maandiko hayo hayo. Nimekwambia pale unapofanyia kazi, yule yule anayecheka na wewe, wengine si wazuri. Unaweza ukashangaa kwenye watu 10 ambao mko nao, mmoja tu ndiye ambaye yuko na wewe vizuri, tena hajifanyi kuwa na wewe karibu, unamwona kama hafai. Yule anayecheka na wewe, yule anayecheka na wewe, hiyo ni vita ya kufikia mafanikio. Umenielewa? Umenielewa? Muelewe Yesu. Sasa ukimwelewa Yesu kumpa nafasi kati ya wale tisa maadui, atakwambia huyu ni adui, kuna moja, mbili, tatu. Ndio maana kwenye kiti chako hapa chini wanawekaga dawa. Haleluya. Haleluya. Kuna watu wanaita mpaka madawa humu kanisani kwamba tupeleke madawa ili ionekane hizi kanisa linatumia madawa. Wakifika humu wanakutana na moto, wanakimbia hapa. Sema amen. Wanakimbia wengine mpaka wanakuja na aga. Hata wengine wanatusikia. Wanakuja na aga ili waharibu, lakini kwa kuwa Yesu yuko mahali hapa, wanachemka kwa jina la Yesu. Mpe Yesu nafasi. Mpe Yesu nafasi afanye kazi kwako. Nimekuambia kwamba hakuzaliwa gesi ili wale wakubwa wanaojifanya wako juu wamheshimu mtu wa hali ya chini. Ukisimama vizuri na Mungu, walio juu watakupigia magoti, watapiga saluti, biashara yako itakuwa tofauti. Watu wanakuta, yani kuna watu wamejiandaa waangalia anguko lako, lakini Yesu amekuandaa ili waje wakupigie saluti. Anahitaji mruhusu tu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Fungua fahamu akili zako, mruhusu afungue akili zako. Mruhusu tu Yesu. Simama kwa miguu yako miwili.
Hakuna Mungu kama